Tuko fiti kama chuma.
Boxing Day.
Yes sir.
Tarehe 26.
Yes sir.
Tuko fiti?
Tuko fiti kama chuma.
Master Discipline imekuja.
Master discipline, Master discipline.
Mapafu ya mbwa. Hey!
Tuko fiti.
Tuko fiti kama chuma.
Tuko fiti.
Yeah.
Tuko fiti. Tuko fiti.
Yeah.
Tuko fiti. Tuko fiti. Tuko fiti. Tuko fiti. Tuko fiti. Master discipline, Master discipline.
Yeah.
Tuko fiti kama chuma, Master discipline. Tuko fiti kama chuma.
Boxing Day, Master Discipline.
Boxing and Boxing Day.
Tukutane tarehe 26. Idi Pialali. Oya. Umetema sana sumu kwenye mdomo.
Yes.
Natema sumu kwenye mikono tarehe 26.
Yes, mkuu.
Utamkia ICU, siongei sana.
Yes, sir.
Yes.
Yes, sir. Tuko fiti kama chuma. Lazima kubali.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, baada ya kutoka Manzese kule kwa Idi Pialali, leo nimefunga safari hadi huku kuelekea kwenye maeneo ya Mbezi huku Kifulu. Nimekuja kumsikiliza huku Mfaume Mfaume kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 jijini Arusha. Nyuma yangu ipo Mfaume Mfaume na timu yake. Twende tukamsikilize amejipangaje kuelekea kwenye pambano hilo. Kumbuka hilo ni pambano kubwa linaenda kukutanisha miamba ya Dar es Salaam. Nani ataibuka kuwa mwamba, mfalme wa Mabibo na mfalme wa Manzese akichukua ufalme wa vijiji vyote viwili? Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twende tukamsikilize Mfaume Mfaume ana lipi la kusema.
Alewi. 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 Asiyependa kambi letu atoroke. Atoroke. Saa 8 za usiku. Asiyependa kambi letu atoroke. Atoroke.
Kwa majina naitwa Mfaume Mfaume, mapafu ya mbwa ajabu inauma, right inatoa damu. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri nikiwa chini ya usimamizi wa kocha wangu Ramaja, pamoja na kama mnavyoona tumetembelewa leo na uongozi wetu kutoka Nacozy Team. Naweza nikasema maandalizi yanaendelea vizuri. Yote kwa yote, isingekuwa hapa leo bila Meja Semunyu ambaye ni mwandaaji kampuni ya Peak Time. Nitoe pongezi kubwa sana pia kwa wadhamini Azam TV, burudani kwa wote, kuweza kutambua na kuthamini mchezo wetu wa boxing. Ni mchezo pendwa namba 2 ukiachana na mchezo wa mpira wa miguu, pili ni boxing. Yote kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, naamini wataenjoy burudani tarehe 26 na watu jutia, wadhamini wote na wadau wote wa boxing kupitia Peak Time. Hii ni dabi, sijawahi kudharau dabi, nimecheza dabi karibia 5 nzima na zote zilikuwa tough. Yote kwa yote naweza nikasema kwamba mchezo ni mzuri, sio mgumu kwa upande wangu kwa sababu nipo na kocha bora na tumejiandaa takriban muda mrefu. Maandalizi haya sio ya kucheza na Idi Pialali, ni ya kucheza na bondia yoyote mkubwa duniani. Ila kubwa zaidi kwamba mpinzani wangu Idi Pialali sijambeza na sijamdharau, naweza nikasema ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Tukutane tarehe 26, tuone wenyewe wanasema acha inyeshe tuone panapovuja. Naamini tarehe 26 watu wataenjoy na wataona mtu akichukuliwa akipelekwa ICU. Hayo ni maneno ambayo timu pinzani wanazungumza, na naweza nikasema kwamba hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo, na siku zote asilimia kubwa kwa wenzetu wale waliozoea nyimbo za kuchotae tunaweza kusema mdomo ni nyumba ya maneno. Niwaambie tu kwamba huku hatujaja kushangaa sijui wanyama, hatujaja kushangaa sijui mijoka, huku tumekuja kukata magogo, tumekuja kupanda na milima na kufanya mazoezi mengine kutokana na programu yetu aliyotupangia Ramaja. Naweza nikasema ni kocha bora, na ndio maana hata kwenye tangazo la Azam TV nimesema anapokuwepo Ramaja hakuna kinachoharibika. Tunaamini tu wao wameungana takriban vitongoji karibia hata 100 kwa ajili ya kutaka kuangusha ufalme wa Manzese. Hawatoweza kwa sababu ni bondia ambaye nimecheza dabi kubwa sana. Nimecheza na mabondia wengi sana. Niseme tu Ramaja anatosha kwa neema aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kupitia kipaji chake ameweza kunitrain mimi. Naweza nikasema yeye na watu wake ambao wanaoamini yeye wanaweza kumfanikisha, hawatoweza. Mabibo tabaki kwa Mabibo na Manzese tabaki kwa Manzese. Na nimeshawapiga mabondia wote wanakozi, wakina Habibu Pengo, wakina Deo Samueli na mabondia wengi. Ila niseme tu kabisa Idi Pialali ameakanyaga. Tukutane tarehe 26, yeye na wataalamu wake, vibabu vyake, vibibi vyake vitaumbuka siku hiyo. Mimi sitemi sumu kwenye midomo, mimi natema sumu kwenye mikono. Sababu ni uoga wa mechi, na siku zote miluzi mingi umpoteza mbwa. Mimi nipo na mwalimu mmoja tu akiniambia fanya hivi nafanya. Toka naanza boxing jab right, nipo na kocha mmoja, ndio maana kila siku nawapiga, wanataka kushindana na mimi hawawezi, sababu namtegemea Mungu na naamini uwezo ambao uliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme kabisa kuungana yeye na makocha, naweza nikasema hao makocha ni mababu pamoja na mabibi, na makocha yeye anawajua yeye. Naweza nikasema tarehe 26 napiga wote.
Yaani sio yeye, tunapiga wote mpaka waliomzunguka. Yaani hata kama akisema pani na vibabu vyake, vibibi, makocha wake, nani nani, wote napiga. Kashatumia njia nyingi mpaka tumwona ngoja tutoke Mabibo tukajifiche kambi. Yote ni hofu ya dabi. Niseme tu kwamba maandalizi yako vizuri na ng'ombe alinepi siku ya mnada. Hata kama akisema sasa hivi mimi nipo tayari na tunampiga na tunarudi na gari letu. Kazi yangu anayejua kwa sababu mabondia waliompiga yeye mimi yote nimewapiga. Kapigwa na Adam Gange kipigo kimoja kibaya sana tena kule kule kwao Kiwangwa. Nikapewa mimi nafasi ya kwenda kukutana na Adam Gange. Muulize kilichomkuta Adam Gange. Akaniomba, Mfaume nakuomba bwana uje kunipa sparring, imekuwaje Adam Gange kanipiga, nikampiga tena kwenye sparring. Ukiachana hiyo kapigwa na bondia Black Mamba Jonas Segu kama begi. Mimi nikaja kukutana na Segu. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea mengi sana kwa sababu yeye anaongea anasema oh sijui nini kawapiga sijui akina Twaa akina nani. Hayo ni maneno ambayo yeye anajimomba fai. Mimi sio muongeaji. Naweza nikasema tu hii mechi ya tarehe 26 na DPR ni kama tembo kumpa nyanya akanyage. Tukutane tarehe 26.
Mimi naitwa Ramaja Ramazani Uwadi, Ramaja kocha wa Nacozy, kocha wa mabondia wengi Tanzania hapa miaka yote, na bado niko na mabondia wengi, kwa hiyo tupo tunaendelea na kazi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimezipokea vizuri tu kwa sababu kama ngumi Manzese au Mabibo zote nimezileta mimi. Ngumi zilikuwa ziko Keko, lakini Mabibo na Manzese ngumi nimezileta mimi. Na kama yeye anasema kuwa alicheza na mimi, kweli tulishawahi kucheza huko, lakini mimi nikiwa ndo kaka mkubwa au nikiwa ni boxer mkali zaidi ya mabondia wengine. Kwa hiyo yani tutashindana siku hiyo kati yangu mimi na yeye, wala sina wasiwasi naye. Mwache ajaribu bahati yake, huenda ikawa akaangusha ufalme, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Yani hiyo ni haitowezekana kabisa. Kweli anasema kuwa nimemzidi namba. Okay, sawa, nimemzidi namba. Je, sasa yeye ametoa bondia gani tangu aanze kufundisha ambaye anajulikana? Bondia japo mmoja tu, bondia gani? Au ndio huyo Idi Pialali? Mimi nimeanza kuwatoa huko kina Chiwa Risto ni long time. Kina Mashali boy. Marehemu kina Mashali, kina Chui. Long time. Fadhili Awazi. Kina Lampard sasa hivi wako zao Amerika. Nimetoa mabondia wengi kuliko yani kocha wote Tanzania hapa. Niseme labda mzee Kinyogoli. Babangu ambaye ni babangu kanilea mimi na kanifundisha mimi boxing, na ndio yeye katulea sisi. Sasa yeye anataka kujifananisha na mimi. Mimi majarida yalishawahi kunitoa kocha bora East and Central. Sasa yeye sijui kama hata yuko katika hiyo moja au mbili katika hao mabondia Tanzania. Hajulikani kabisa yani, hata kwenye 200 hajulikani. Sasa yeye akisema Ramaja namtambua, sawa, ananitambua kwa sababu mimi niko kweli midomoni mwa watu kila siku na watu wanajua kazi yangu iko vipi. Hatuna kazi mbovu sisi siku zote Nacozy kama mnavyojua. Na ndio maana imekuwa Nacozy kubwa Tanzania nzima imeenea. Hizi ni juhudi, lakini tukimtegemea sana Mwenyezi Mungu ndio anaotufanyisha tuko hivi. Kwa hiyo mimi niko na uongozi wangu kama hivi unavyouona hapa. Umeona bwana? Hao wote viongozi wote wa Nacozy wako hapa kuhakikisha kuwa bondia wetu siku hiyo atacheza vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba msikose siku hiyo Arusha. Kama vingamuzi vyenu hamjalipia basi lipieni Azam ili mje kuangalia ni fight iko vipi siku hiyo. Lakini Edo ndo siku hiyo hatarudi kutoka Arusha, ataona mbali kurudi Dar es Salaam. Sidhani kama utashangilia na Mfaume pale, yani Pialali ajue hii kazi anayo. Kacheza mechi nyingi Tanzania hapa, lakini hii kazi anayo. Asizanie tu hatakimbizwa tu kama kuku. Kwa hiyo hii kazi kwake. Siongei zaidi, ila vitendo vitaonekana pale.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla ya kujitambulisha, Mwenyezi Mungu ndio mkuu wa kila kitu. Kwa majina naitwa Pius Simon Mpenda, ni bondia mzaliwa wa mkoani Mpanda Katavi, na nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha bondia wangu, kapteni wangu Mfaume Mfaume, siku ya tarehe 26 anaenda kumpiga Idi Pialali, ampiga dakukula Idi Pialali. Kwa hiyo ndo maana nimeweza kuaga nyumbani kuja kumsupport kapteni wangu Mfaume Mfaume. Nyumbani nimetoka far away. Ya, ni kilomita nyingi sana Mpanda Katavi, so hapa. Leo niko hapa Nacozy kwa ajili ya kuhakikisha ushindi. Na tunawaambia hivi, tunahakikishia kwamba sisi hatuongei sana wala sisi hatutumii ntunguli. Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu na sisi tunafanya mazoezi kwa bidii kwa sababu tunaamini mazoezi na tunaamini kwa Mwenyezi Mungu ndio palipokuwa na ushindi. Wenyewe waache wachome ubani, waache wavae vitu gani. Sisi tupo kwa ajili ya ushindi tu, wenyewe wataenda kusindikiza tu na kuwakilisha mikataba ya watu. Kwa hiyo mimi nitanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatujalia tuko afya njema, na sababu ya kuondoka mjini ni kwa sababu ya kuja tu kupata utulivu wa mazoezi yetu. Hatutaki vurugu, hatutaki kelele na watu, kwa sababu tumeshawaona muda wote wanawatuma watu, wanaagiza ushirikina watukute popote pale tulipo, lakini sisi tumeamua kuondoka kwa sababu hatutaki shari, tunamtegemea Mwenyezi Mungu na tunamtumaini. Tutakutana tarehe 26. Tunamwambia kabisa Idi Pialali ajue Ngumi hazina uchawi. Kinachofanyika ni atakwenda kuaibika tu yeye mpaka makocha wake. Na nawaambia hivi, kibongobongo upcoming tunakuja na tuna hasira vibaya, yani tuna hasira vibaya Pius Mpenda. Watakubali hao.
Naitwa Oscar Richard, ni bondia ngumi za kulipwa kutoka Nacozy Camp. Nachoweza kumwambia mpinzani Idi Pialali, tumejiandaa vizuri na yeye kajiandaa vizuri. Yeye ni mzuri, sisi ni wazuri zaidi yake. Nachomwambia aje acheze ngumi nzuri, aoneshe kazi kwa sababu tumejiandaa, tutaki masiala. Hii ni dabi. Nataka kuchukua ufalme kote, yani kijiji vijiji vyote vyo vyetu, Manzese Mabibo yote ya kwetu. Kwa hiyo sherehe zitaanzia Arusha siku hiyo mpaka Dar, yani atoki jino moja. Acha inyeshe tuone wapi inapovuja. Ng'ombe anenepi siku ya mnada, wataongea sana, mwisho wa siku kwenye lingi ndio atakwenda kuamua kipi alichokitengeneza, kipi alichotengeneza. Kazi kazi.
Kwa majina mimi naitwa Hafizi Mkulu, ni katibu wa Nacozy Team, timu ya ngumi hapa Mabibo. Timu kongwe kabisa kwenye upande wa ngumi. Tumetoka mbali tulikotoka mpaka tumefika hapa kuja kuangalia maendeleo ya bondia. Tumekubali, nakiri kusema kwamba tumekubali na tuko tayari kwamba bondia yuko fiti kama chuma. Kwa vitu nilivyovikuta huku sijawahi kuviona maishani mwangu. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba Pialali ajiandae popote alipo. Sisi ni masharifu, huwa hatupendi uchafu. Sisi kazi yetu ni kusafisha tu, ni watu weupe wasafi. Kwa hiyo kama yeye kipo anachokitegemea, sisi tunaye tunayemtanguliza mbele yetu. Anayesimama mbele yetu, hakuna mtu yoyote au kitu chochote kinachoweza kupishana naye. Kwa hiyo akaye akilijua kwamba masharifu tunatangulia, na katika kutangulia kwetu masharifu tunakwenda kusafisha kama bahari, hatukai na uchafu. Kwa hiyo wajipange, utawala wa Nacozy utabaki kuwa pale pale. Hakuna, nasema tena, hakuna mtu yoyote anayeweza kuangusha ngome ya Nacozy ndani ya Mabibo. Mabibo utabaki kwa Mabibo, wengine wataendelea kufuata.
Mimi naitwa Abdallah Mohamed, ni memba wa Nacozy, lakini pia ni bondia vile vile. Tumekuja kuangalia maendeleo ya bondia wetu championi, mfalme wa ngumi Tanzania. Sisemi mfalme wa Nacozy peke yake, isipokuwa ngumi Tanzania. Unapomtaja Mfaume unataja kama Messi kwenye mpira. Nadhani hata jana mmeona namna gani Messi alivyodhihirisha duniani kwamba yeye ni nani, na Mfaume atadhihirisha tarehe 26.
Mimi kwa jina naitwa Asmani Juma au unaweza ukapenda ukaniita Asmani Mawe. Mimi na ujumbe kwa Idi Pialali. Kwa mimi ninavyomuona kapteni wangu yuko fit kama chuma. Afu Idi Pialali ni bondia ambaye niseme sio wa kumfananisha na Mfaume. Kacheza na mabondia wengi ndio, lakini sio umkutanishe na Mfaume. Mimi na imani siwezi nikaongea sana kwa sababu Mfaume namjua na nina train naye mazoezi. Umeelewa eh? Kitu ambacho anaenda kukutana nacho Arusha, siwezi nikaongea atapigwa raundi ya ngapi. Hiyo ni siri ya kambi. Nimemaliza. Tukutane tarehe 26 huko.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, umemsikia Mfaume na timu yake kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa, pambano la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 katika ukumbi wa AICC jijini Arusha. Amesema yeye kwake Idi Pialali ni sawa na kumpa nyanya tembo aikanyage tu, ni chap kwa haraka haraka tu iwezekanavyo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kufuatilia pambano kubwa la kimataifa la usiku wa mabingwa, wala usiache kusubscribe, kulike kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama Official Peak Time. Tukutane Arusha. Bye bye.
Idi Pialali. Oya. Umetema sana sumu kwenye mdomo. Natema sumu kwenye mikono tarehe 26. Yes, utamkia ICU, siongei sana.
Kapteni!